Now, following the rising cases of cattle rustling and consumption of illicit brew in Naivasha, residents now want the government to put in measures that will end the vices. Led by their local leaders, the residents say that elderly persons have targeted where suspected raiders slaughter their cattle before ferrying meat to unknown destinations. This comes a fortnight after three suspects were arrested after slaughtering two dairy cows and a donkey. The residents also want the police to move with haste and arrest those involved in the selling of illicit brews.
Mutumia marira mutumia mukuru.
Tena wakakuja mwezi ya pili wakabeba hiyo ng'ombe zangu. Sasa hivi niko hapa ninaendelea tu na kulipa loni na hakuna kwenye ninafanya kazi. Mzee yangu anafanya kazi ya fundi ya kusota maji na ameishiwa na nguvu. Sasa mimi nimefika mwisho juu sina mbele ama nyuma.
Walikuwa wanapeleka zile nyama wapi? Lazima waelezee walikuwa wanapeleka wapi, sababu hakuna yule anaiba na yule anapelekewa, wote wako sawa.